Okay, katika video yako ya Mialma uliweza kushoot na video vixen ambayo inasemekana alikuwa ni mke wa mtu, na ni situation ambayo kwa kweli ilikupa shida sana, kwa sababu niliona hadi mume wake alikutafuta na baadhi ya voices zika trend sana mitandaoni akiwa anakuambia, "Oh, mimi sitaki mke wangu, nimemgharamikia sana mpaka amekuwa mzuri hivyo, inakuwaje kuwaje unamchukua unamweka kwenye video?"
Mm. Mm. Yeah.
Je, unalionaje hili swala kwanza, na ilikuwaje kuwaje mpaka hii situation ikakupata?
Of course ni jambo ambalo mimi ndio mara ya kwanza nakutana na changamoto kama ile, na kiukweli ilinichanganya sana kwa sababu haikuwa rahisi, unajua kuanza kushoot tena, si unanielewa, haikuwa rahisi eh? Na of course nimejifunza vitu vingi.
Ndio.
Yeah, nimejifunza vitu vingi. Yaani kuna vitu vingi hapa katikati vimetokea ambavyo ni vya ajabu sana kwangu. Kwa sababu kwa mfano kwenye hilo swala mimi sikujua kwanza kama yule ni mke wa mtu, umenielewa?
Okay.
Sikujua kama ni mke wa mtu, na kiukweli Jose ambaye nilishuti naye yeye aliniambia mimi nitatafuta hawa dancers, nitaandaa location na vitu mbalimbali vyote, lakini wewe tafuta vixen, umenielewa? So mi katika kutafuta ndio nikakutana na huyo manzi, umenielewa, ambaye mi kumbe ni passion yake hivyo vitu, lakini mi sikujua kama ameolewa. Kwa hiyo ujue hata tulivyokuja location sisi tulishangaa sana.
Aha.
Mimi ndio vixen wangu wa kwanza na shoot naye anakuja na ndinga location. Umenielewa? Yani nikaona leo kazi tunayo.
Mhm.
Umenielewa? Though makubaliano ya bei na nini yalikuwa hivyo, yani kawaida tu. Yeah, na nilikuwa nishamlipa nini kila kitu. Kwa tukashoot sasa location, kuna yale mambo ya kusnap.
Yeah.
Yani tuna snap ile nini, ananishika bega. Sio, unanielewa, anaimba nyimbo zangu mbalimbali za huko nyuma mpaka mwenyewe nilikuwa na shangaa pia kwamba oh, kumbe yeye ni shabiki yangu na nini. Kwa hiyo unaelewa wewe namna ambavyo huwa tunapenda kusnap, kanishika bega na snap vile nini, oh nini, usianielewa.
Yes. I understand.
Kwa hiyo zile pictures na videos ndo ambazo mume wake aliziona kwenye simu. So mimi hata video sijaitoa, mume wake akapiga simu. Kwanza alianza kunipigia video call. Anapiga mimi nakata, kwa sababu unanipigiaje video call alafu namba ngeni, si unanielewa?
Yeah, humjui.
So nilikuwa naikata nakata hivi, nikauliza vipi, baadaye akatuma picha ya Angel. Unamjua huyu? Nikastuka, nikasema imekuwaje? Ndo nimeshoot naye amefariki au imekuwaje? Amepata shida gani? So ndo akanitumia voice note akaniambia sasa huyu ni mke wangu, umeshoot naye video, video usiitoe. Hey, hapo ndo nikaanza kupagawa sasa. Sasa video nisiitoe kivipi? Yaani video ndo bado siku chache tuitoe, afu audio nilikuwa nishaitoa, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa bado hiyo video kuitoa bado siku tatu nafikiri. Nikamwendea hewani na mimi. Nimejaribu sana kumuomba. Nafikiri watu waliona namna ambavyo alinitukana, namna ambavyo ilikuwa. Nikamuuliza mwanasheria wangu akaniambia hauna kosa lolote. Video wewe unaweza tu kuitoa. Umenielewa? Lakini mimi kuna vitu vingi huwa naviangalia na kwenye maisha.
Yes.
Unajua kuna mimi nilikuwa naangalia kibinadamu, kimungu, nikaangalia kibinadamu na ile issue nikaileta kwangu. Kama mimi ndio ingekuwa ni mke wangu naishi naye, sipendi aonekane, alafu kashoot video na mtu na anataka kuiachia, si ndio? So nikaileta upande wangu, ingekuwa mimi vipi?
Yes.
Kwa sababu kabla hujaamua kufanya kitu, just put it on your side. Ipeleke hiyo upande wako kwanza kabla hujamfanyia mtu kitu labda kibaya.
Yes.
Ilete upande wako au waza hivyo. Kwa hiyo mimi nilivyowaza kimungu, kibinadamu, nilivyoileta upande wangu nikaona it's okay, pesa zinatafutwa. Acha mimi nifanyeje? Ni shoot video nyingine, nianze mchakato wa kushoot video nyingine.
Ushoot.
Though tumetumia gharama nyingi, tumetumia muda, tumemlipa yule dada. Kitu kilichonikosti kingine ni kutokuwa na maandishi.
Yes. Okay, yes.
Unaelewa, ingekuwa tuna maandishi, mimi ningeweza kumfungulia kesi jamaa au angelipa gharama zote.
Yeah, yes.
Umeelewa? Lakini hakuna maandishi, hakuna kitu chochote, nikaona Kubishana na mtu kama yule, si unanielewa? Yaani mimi nikae nianze kubishana na mtu kama yule ni ngumu sana, umenielewa? Kwa sababu siwezi kujua, sisi ni wasanii, tunatembea huku na huko, tuna shows.
Yeah.
Sawa, nimetoa video kwa mfano ambayo yeye amesema nisitoe na mke wake. Nimeitoa mimi nafurahi upande wangu, afu na tukio sehemu.
Yes.
Najua nani anakuja kunipiga jiwe au nani anakuja kunipiga bastola, umeelewa?
Yeah.
Siwezi kujua. Kwa hiyo si sawa kuingia kwenye quarrels na watu. Mimi nikaona pesa zinatafutwa, acha ni shoot video nyingine. Yeah, ndo namna ambavyo ilikuwa.
So ile video ilipostiwa vile vile au ndo kama ulivyosema uliposti video nyingine? Yaani uliingia kwenye gharama ya kushoot tena upya?
Hapana, yani tulishoot video nyingine upya. Hatukuweza tena kushoot ile video nyingine, kwa hiyo kuitoa ile video nyingine.
Oh.
Yeah, nisingeweza kufanya hivyo.
Lakini sasa mbona kama yule dada anafanana na yule huyo Angela ambaye alikuwa kwenye video?
Hapana, vile vipande vyote ni vya video mpya. Yeah, ile video yote ni mpya, yani video ambayo imeshutiwa na yule mdada mwingine akijatoka kipande hata kimoja.
Okay. Ah, hatari sana.
Yeah, akijatoka kipande hata kimoja.
Okay.
Tulikuwa tunaiangalia ndani tu, tunaumia basi, hamna jinsi.
Da, aisee, pole sana. Na je, unawezaje ukawashauri yani wake za watu ambao wana dreams, wana passion za kuwa ma video vixen?
Nashukuru sana.
Unajua kuna wengine ni wake za watu, wanapenda sana kuwa mamodo. Yani unakuta labda okay, sasa hivi nimeolewa, nimekaa hapa ndani.
Yeah. Yeah.
I never had a chance ya kuwa model, kuonekana kwenye TV.
Yeah. Yeah.
Je, unawashauri nini yani sasa maana wanakuwa wanaletea changamoto kama hizo?
Of course kama umeolewa tulia. Mimi sishauri yani kama umeolewa, labda kama mume wako ukiongea naye vizuri, kwamba bana mimi wewe passion yako ni hii, mimi napenda kufanya hivi, labda kama mume wako anaruhusu.
Mm. Mm.
Lakini sidhani kama kuna mume ambaye anaweza kuruhusu mke wake akashikushikwe tena sehemu nyingine wakati kashamweka ndani, kwa sababu video ni video, unajua ni vitu vingine pia, unaelewa?
Mm. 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 Mm.
Yani ni vitu vingine.
Mm.
Wapo watu ambao wanaweza kuruhusu hicho kitu, lakini kwa mfano kama mimi, kwa mfano nimekuoa,
Mm. Ah. Ah.
siwezi kukuruhusu mimi ukashuti ukaanze kushikana na mtu mwingine, siwezi kukuruhusu.
Jamani. Kweli.
Hamna, huo ni mwili wangu tayari, hawezi kushikashika mtu mwingine.
Hatari.
Kwa hiyo nafikiri, lakini kipo cha kujifunza kwa sisi wasanii wenyewe.
Mm.
Mimi nimejifunza sasa hivi hata nikitaka kushuti na kijiti au kitu fulani, I must ask kwamba hichi kijiti ni cha nani?
Mm. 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 Mm.
Okay, na shuti nacho kikivunjika basi nitalipia kitu fulani, au kisipo ikitokea kitu basi tutafanya kitu fulani, si ndio?
Mm. Mm.
Hata nikitaka kushuti na vixen wa kiume nitaulizia, sio tu mwanamke sasa hivi, nitaulizia hata vixen wa kiume.
Mm. Hadi wa kiume. Mm.
Nitaulizia bana, je, umeoa? Je, mke wako unamhudumia wewe au yeye ndo anakuhudumia?
Mm.
Umeelewa?
Mm. Hata watoto, kuna watoto ambao pia wanashuti, inabidi pia uulize.
Yani we must ask, yani lazima tuulize.
Mm.
Mimi nimejifunza vitu vingi sana. So sasa hivi kitu chochote nitakuwa naenda nacho kimaandishi.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa ambapo umesema kwamba mtu akiwa ameolewa asishuti video. Sasa unaweza kukuta okay, mfano wewe hapo una mke wako, lakini mke wako sasa ni msanii. Eh? Anaenda anashoot video labda tuseme na Alikiba huko ya mapenzi na inabidi washikane, wafanye hivi, wafanye hivi, alafu tena unasema kweli mke wangu asinini?
Kwanza mimi sioi msanii. Kitu cha kwanza, sitooa msanii, lakini pia hata ikitokea naoa msanii,
Mm. Mhm. Mm. Mm.
sema ile ngumu ile. Ile ni ngumu ile. Yaani kumruhusu mke wako ashikwe na mtu mwingine, hiyo ni ngumu sana.
Mm.
Lakini kwa sababu ni kazi, ujue kama wote wasanii angalau kidogo.
Mm. Mm.
Lakini mimi nitakuwa naenda namsubiria, yani nitakuwa naenda kila sehemu anaposhuti, namsubiria kama wanashikana zaidi, namwambia bana, msishikane shikane sana.
Mm. Haki ya nani? Eh, Mungu wangu.
Unasema yani wasifanye hiyo, wasifanye hivyo sana yani. Kwa sababu bwana kuna video zingine mimi nashoot video nzuri sana.
Mm. Mm.
Lakini kuna video za wasanii wengine yani unakuta yani hivyo. Unajua kwa mfano kuna video yangu ya Tuliachanaje, kama uliona kuna clip ilitembea sana.
Mm. Mm.
Watu walikuwa wananilazimisha mimi nimshike yule mwanamke. Nimshike kwenye haya madudu yake ya nyuma yale. Umeona, nimshikilie, umeona?
Sawa, wananilazimisha yani, we Foby, hiyo biashara shika shika, umeelewa?
Ah,
Nikamwambia no, mimi siwezi kushika nini hayo madumu, umeona, siwezi kuyashikashika hayo mananili, umeelewa?
changamoto haki ya Mungu. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wanasema biashara inataka hivyo, lakini mimi mbona mimi nafanya biashara na way back nilikuwa sishikishiki hivyo, sifanyi nini katika video zangu mbaya sijawahi kushoot ni hii ya Mialma.
Mm. Mm. Mm.
Mimi naiona mbaya, yani watu wakaiangalia tu YouTube, kwa mimi watu wanaisifia sana, lakini kwa mimi ndio video yangu mbaya ya kwanza, kwa sababu mama yangu juzi alikuja.
Mm.
Mama yangu mimi ni shabiki yangu na anapenda sana muziki na ndio kipaji changu cha kwake pia.
Mm. Yes.
Alikuja aliniuliza, vipi Mialma imetoka video? Na nabaki najikuna kuna tu, wakati pale video kwenye nani ipo kwenye flash ningeweza kumwekea au YouTube kumwekea, sawa.
Mm.
Nikajikuna kuna pale, nikamwambia nikapotezea story basi, kwa sababu sitaki aiangalie ile video ya Mialma.
Mm.
Umeelewa? Ina vitu fulani hivi ambavyo hamna, sio sawa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo yani ni video ambayo mimi nilikuwa nalazimishwa kufanya vile vitu.
Kama sexy sexy hivi, eh?
Jose Timo, hawa kina Robi, kina Ezron.
Ah.
Hey.
Mm.
Eti shika sijui fanya nini, hamna hivyo vitu. Mimi sirudi tena kushoot video kama Mialma.
Mm.
Yeah.
Sasa jamani, udhani labda kama you are an artist sasa hivi msanii na unaelekea actually kuwa msanii mkubwa zaidi unavyoelekea kule, na unaweza ukakutana na madirector wa kule nje wapi popote, wanakupa sasa instruction, unatakiwa ukae location, huyu dada akuchezee, huyu dada akufanyie hivi, akushikeshike, labda mkae kitandani. So umeona kama kuna baadhi ya video za Diamond yuko na dada yuko very sexy. Kuna baadhi ya video za Young Lunya unakuta kuna mdada kabisa anatikisa yani
Tikisa nini?
Nyashi. Hata Harmonize mwenyewe si umeona ina Malaika Cute kile alivyomshika vile.
Sasa hao ni Diamond, Harmonize, Lunya, sijui nani, sio Foby.
Mm? Mm. Mm. Mhm.
Unajua mi kuna mashabiki ambao huwa nakutana nao wazito sana na umri umeenda, lakini huwa wananipongeza.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilishawahi kutolewa hata makala kwamba
Mm. Yeah.
mmoja kati ya wasanii ambao wana nidhamu sana kwenye kazi yao, kwa sababu mimi siamini kwamba kukaa uchi ndo kupata viewers.
Okay. Yeah.
Siamini hivyo. Mimi I trust kwenye project nzuri, yani kuwekeza tu kwenye project nzuri, kwenye production ya audio, kitu ambacho watu wengi siku hizi hawafanyi.
Mm. Mm.
Watu wengi tunakimbilia kwenye production ya video.
Mm.
Yani wimbo mtu anaweza akafanya tu kawaida kwamba hina mama we, hina mama we, ka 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 che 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 che, lakini anawaza nini?
Mm.
Video ndo ikafanyaje?
Ikaiokoe.
Ikaiokoe hiyo audio. Si unanielewa? Kwa hiyo tunatakiwa kurudi kwenye kuwekeza audio pia, tuweke product nzuri, tuandike, tupate idea nzuri, video zitakuwa kawaida.
Yeah. Mm.
Mbona za zamani video zilikuwa black and white na zina viewers nyingi sana?
Mm.
Zilikuwa kawaida tu, lakini zina viewers nyingi sana. So mi nafikiri hivyo yani okay, kila mtu afanye anachojua yeye.
Yeah, kila mtu afanye anachojua yeye. Kwa hiyo Foby, una style yako wewe mwenyewe ambayo unafanya kazi zako.
Yeah. Nafikiria kuifuta Mialma video.
Ah, jamani.
Yeah.
Unajua pia kuna moja kati ya video ya Lava Lava ilitrend ya Kariakoo jamani.
Yeah.
Yule dada yani akawa yuko juu ya gari yani hajavaa hata, imagine, eh?
Sasa vipi unaangalia ile na wazazi wako?
Unajua hata kuposti labda inakuwa ni shida.
Vipi unakaa na wazazi wako alafu TV hiyo hapo nini zinatokea vitu kama hivyo, unaangalia nao kweli? Huwezi kuangalia nao.
Mm.
So sanaa sio kukaa uchi.
Mm. Mm.
Sanaa ni ubunifu.
Mm. Mm.
Yeah.
Mhm. Na pia nilikuwa nauliza kwenye mambo ya kushoot hizi video, je, umefikiriaje sasa utapataje video vixen kwa staili gani? Maana kuna baadhi ya kampuni najua za modeling, kuna Black Fox, kuna kampuni nyingi nyingi za models, lakini unajua mambo ya models hapa Tanzania haijakuwa focus kihivo, na maana labda unakuta wasanii wengi mnakuwa mnapata hizo changamoto.
Yeah.
So this time umejipangaje?
Of course mi nikwambie ukweli, mimi napenda kutafuta mwenyewe vixen. Yeah, mi napenda kutafuta mwenyewe.
Mm, mm,
Yaani director unaweza ukaniambia hivi na nini, sawa. Wako ambao huwa natafutiwa, lakini jicho langu pia huwa linaona sana. Umeona, yani huwa linaona sana. Kwa hiyo huwa napenda kujitafutia.
Kuna makampuni yapo, lakini si kila video ina idea ambayo kampuni inaweza kukuletea huyo mtu.
Mm.
Let's say mimi nahitaji bibi kabisa.
Mm.
Kwenye makampuni unaweza kushangaa yupo. Nishawahi kujaribu kwenye makampuni mawili kwenye video yangu ya Bwana Mkubwa.
Mm.
Kuna watu nilikuwa nawahitaji. Nilikuwa nahitaji mtu ambaye ni mlemavu.
Mm. Mm.
Nilikuwa nahitaji bibi ambaye ana nywele nyeupe sana.
Mm.
Nilikuwa nahitaji, yani kuna vitu nilikuwa nahitaji na nilipigia simu kwenye kampuni karibu mbili.
Mm.
Lakini sikuwapata hao watu. Na nikaja nikawapata mwenyewe kwenye mitaani tu.
Mm. Mm.
Si unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo si kila unayemhitaji utampata kwenye kampuni.
Mm.
So kampuni nazo zinatakiwa zifanye kazi ya kupata kila aina ya mtu ambaye anaweza kuhitajika kwenye videos.
Mm. Okay.
Yeah.
Labda hudhani kwamba unakuta labda mke wa mtu anakuwa anakataliwa ku participate kama video vixen kwa sababu kuna baadhi ya wasanii, sio wote, ambao unaweza kukuta ili mmoja aweze kuonekana vizuri sana kwenye video, lazima awe na mahusiano ya karibu sana ya kimapenzi either na msanii au na video director.
Mm. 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 Mm.
Yaani kuna kwenye ile cycle lazima kuna mtu ambaye lazima awe naye na mapenzi ya dhati ili aweze kuonekana zaidi kwenye video.
Mm. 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 Mm.
Labda ndio maana unakuta sasa watu wanakatazwa kwenda kwa shoot video, maana anajua ni zaidi ya video, kuna kitu kingine ndani.
Mm.
Je, una lipi kusema kuhusu hilo?
Of course bana, sio tu kwenye mambo ya kushoot video.
Mm.
Kwenye ulimwengu wa mahusiano, kila sehemu, kwenye maofisi, sijui kwenye nini, yani kwenye kila sehemu kuna hivyo vitu vipo. Mimi nakwambia ukweli. Yani kila sehemu kwenye hivyo vitu vipo, hivyo vitu vya mwanamke sijui afanyeje, mwanamke sijui nini, umenielewa? Watu wana mahusiano na watu wengi sana. Hata mtu anayeenda kuomba kazi sehemu, si unanielewa?
Mm. Mm.
Unaweza kukuta anazungushwa sana, lakini kuna kitu anatakiwa kutoa huyo mdada, umenielewa, ili aweze kupata nafasi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hichi kitu si tu kwenye upande wa wasanii, haya mambo ya vixen na vitu kama hivyo, lakini sehemu nyingi hapo na hayaepukiki.
Mm. Mm.
Watu wanahitaji watoto wakali, wanahitaji vitu mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kila mtu ana moyo wake, si unanielewa?
Mm, mm. Mm. Mm.
Si kila mtu ana hiyo tabia, lakini baadhi ya watu wanazo hizo tabia.
Mm. Mm.
Hususan kwanza mwanamke, sifa ya kwanza ya mwanamke ni kutongozwa.
Mm. Mm. Ni kweli, yeah.
Umeelewa? Na sifa ya kwanza ya mwanaume ni kutongoza.
Mm.
So hata kwa watu ambao mpo kwenye mahusiano, wakati mwingine kama mke wako anatongozwa, hutaki kuchukia kwa sababu ndo anaonekana, si ndio?
Mm. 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 Ndio.
Hutaki kuchukia. Kuna message inaweza ikaingia, baby I love you. Yani mwanaume ametuma tu baby I love you, wewe mwanaume unaanza kumshutumu mwanamke, oh wewe itakuwa baby wako si na nini, na nimeelewa, lakini unatakiwa kujua kuwa sifa ya kwanza ya mwanamke ni kutongozwa.
Mm.
Sasa hapo ina maana wewe sasa akili yako mwanamke jinsi ambavyo inaenda. So hayo mambo yapo sana.
Mm.
Yeah.
Okay, so miaka ya nyuma sana I heard before kwamba wewe ndio uliyemuingiza Hamisa Mobetto kwenye mambo ya mziki, kwamba wewe ndio uliweza kumuintroduce jinsi ya kufanya mziki wake and all that, alafu at the end of the day mkaja mkawa na utofauti kidogo, mkagombana.
Mm. Mm.
Labda uweze kutukumbusha kidogo kwa nini ilikuwa hivyo mpaka ikafika hatua hiyo, mpaka mkaja mkatofautiana kihivyo.
Mm.
Mm.
Katika vitu ambavyo waga sipendi kuviongelea tena ni kitu kama hicho, yani cha huyo dada.
Mm. Mm.
Yani sipendagi kabisa kumuongelea kwa sababu ilishatokea, kila mtu alijua moyo wa mwenzie upoje,
Mm. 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 Yeah.
kila mtu akafanya mambo yake na kupita njia zake basi.
Mm.
Lakini to be honest, yes, I was the first one ambaye nilimfundisha muziki na kumwandikia wimbo na akaingia studio.
Mm. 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 You helped her. Mm. Mm.
Mimi nilimpa hope sana.
Yeah.
Nakumbuka anatoa ule wimbo ananiambia, da, watu wanaponda, watu wananitukana. Nikamwambia no, just keep on promoting it.
Mm.
Mtafika sehemu, mimi I'm telling you the truth. Na kweli watu wengi sana waliuponda wimbo wa Hamisa Mobetto, ukiwemo dada yangu Ray C.
Mm.
Aliongea, yani walikuwa wanamponda sana, lakini kumbe walikuwa wanasikiliza sauti, hawakusikiliza ujumbe.
Mm. Mm.
Yes, lakini the message ilikuwa kubwa sana, na baadaye Wale wote walirudi, wote ambao walikuwa wanaponda, hata Dada Raisi alirudi tena akasema, yo, the song is good, nimesikiliza wimbo, kwa sababu wimbo ulikuwa unasema, kwanza ni moja kati ya wimbo ambao wanawake wengi wameonekana mashoka, si unanielewa?
Mm. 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 Okay.
Yani kwamba mimi acha nipambane mwenyewe nisitegemee mwanaume, unanielewa?
Okay. Mm.
Umeona wadada wengi siku hizi wanajishughulisha, wana hela wenyewe, wana drive mandinga makali.
Ndio. Mm. Mm.
Inawezekana pia inspiration ilitoka pale, unanielewa?
Mm.
Sijui kwamba Madam Hero, kumbuka ule wimbo mimi ndo yani sikuwahi kujua kama Mama Samia atakuja kuwa rais, lakini niliandika, umenielewa, kuhusu Mama Samia, Lupita Nyong'o, umenielewa, niliwataja kina Miriam Makeba, umenielewa?
Mm. Mm. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Mm.
So niliandika vitu ambavyo baadaye vimekuja kutokea, unanielewa?
Mm. Mm.
Nataka kuja kuwa kama Mama Samia, imagine hakuwa rais, lakini sasa hivi ndo rais wetu anatuongozea nchi, umenielewa?
Mm.
So mimi nilikuwa namwangalia Mobetto na nilikuwa namuwaza kwenye picha kubwa sana ambayo kama tungekuwa tunaendelea, sisemi hayupo kwenye nafasi nzuri, lakini kama ile ndoto yangu ambayo mimi nilikuwa namuota yeye au namuwaza yeye, tungekuwa tunaendelea sasa hivi ingekuwa tofauti.
Yes. Mm. Yes.
Mimi sijui kwa nini Mungu kuna kitu huwa ananisaidia sana.
Mhm.
Nikimwandikia mtu wimbo kwanza anamsalia, namuombea kwa Mungu ndo naandika. So hata ule wimbo hivyo hivyo.
Mm.
So nikawa nimepata na ideas nyingine za muendelezo.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nataka Mobetto kwa sababu asingeweza kubishana na Nandy kwenye kuimba, asingeweza kushindana na Ruby, Maua Sama na wanawake wengine, kwa sababu naturally yeye sio mwimbaji.
Mm. Yes. Yeah. Mhm. Yeah.
Umenielewa? So mimi ambapo nilikuwa nataka yeye apite kwenye njia tofauti, inspiration songs kama zile.
Mm. Mm. Mm.
Hawa acha waimbe mapenzi, waimbe nini, lakini wewe piga mle kwenye hizo inspiration na nini na nini na nini na nini mpaka ukae sawa, then ndo unaweza kuwaonjesha kidogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nataka yeye aende sana kijamii, afanye show za corporate.
Mm. Yes. Okay.
Umenielewa? Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nataka nimtengeneze.
Mhm. Okay.
Lakini baadaye yakatokea tokea mambo mbalimbali, basi kila mtu akawa anafanya mambo yake.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Na je, ni kwa sababu labda mpaka sasa hivi hajaweza kutoa nyimbo, labda atakuwa amekwama sehemu kwamba oh, jamani, I wish if Foby was here angenipa ideas fulani.
Hamna, sio kwa sababu yangu.
Mm. Mm.
Kuna waandishi wengi sana. Hata mimi wakati nimefanya naye kazi, nimefanya naye hiyo kazi, kamtambulisha kwenye game, na nafikiri ndio wimbo ambao ulimfanya hata aende Marekani.
Mm. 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 Mm.
Umenielewa?
Oh, wow.
Alienda kuperform, nafikiri alikuwa na Christian Bella.
Yeah.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo baada ya hapo akafanya kazi na watu wengine, waandishi wapo wengi tu.
Mhm. Mm.
Mimi nafikiri ana sababu zake tu za yeye kustop kwenye muziki basi, lakini mimi ni moja kati ya watu ambao natamani aendelee kufanya muziki, aendelee kusustain kwenye vitu anavyovifanya.
Yeah. Okay. Mm. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu ambariki afanye vitu vikubwa zaidi.
Mm.
Mimi ni moja kati, yeye anajua, ni moja kati ya watu ambao namuombeaga sana.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na mpaka sasa hivi je, kuna mawasiliano yoyote ambayo mnakuwa mnaongea, mnachekiana mambo vipi, au labda hata alikucheki ulipopata ajali, Foby, pole and all that?
Yeah. Hamna, inawezekana ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanajua mimi ni kiki labda. Of course mimi kwanza hajawahi kuni unblock Instagram tangu unblock, na nikitakaga kumuona labda nikimiss kumuona naenda kumwangalia kwenye mapeji hayo mengine mengine.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Naendaga kumwangalia huko, lakini sometimes Snapchat ndio huwa tunaweza tukachat vineno viwili, mambo poa, shwari shwari.
Mm. Mm. Mm.
Juzi kulikuwa na majuzi hapa ilikuwa birthday yake, nikamuishi, akanishukuru.
Mm. Mm.
Basi kwa hiyo ni hivyo, lakini hatuchati WhatsApp wala Instagram simuoni.
Mm. Oh, okay.
Yeah.
So anyways, kuna moja kati ya interview nilimsikia Ally Kamwe akisema moja kati ya vitu ambavyo watu hawajui ni kwamba Foby wimbo wake umechaguliwa kwenye CAF kwa ajili ya mashindano ya CAF kama Yanga Anthem. Yes, kwamba waliweza kusubmit nyimbo nyingi kwa sababu CAF walikuwa wanahitaji nyimbo, yani anthem ya Yanga.
Yeah. Yeah.
Lakini at the end of the day zikasubmitiwa nyimbo ngapi? 7. Na kati ya hizo nyimbo 7 yako ndo ikaonekana the best of all, na inasemekana kwamba Yanga ikipata ubingwa wimbo wako ndo utakuwa una tawala yani pale uwanjani. What can you say about that?
Ni jambo la kheri na ni jambo kubwa sana.
Mm.
Imagine Yanga ina nyimbo ngapi?
There's a lot of songs, a lot of good songs.
Mm. Mm.
Lakini kwa nini wa Foby Yanga Champions Anthem? Nafikiri ni uniqueness ya ule wimbo.
Yes.
Yes, uniqueness ya ule wimbo unabeba maudhui ya ubingwa.
Mm. Mm. Mm.
Kama Yanga inachukua ubingwa, na maana huwezi kucheza wimbo wowote, utaucheza Yanga Champions Anthem. Si unanielewa? Kwa sababu umeelezea vitu vingi mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilistaajabishwa na ile story, na ni story ambayo kweli ni kitu kikubwa sana kwangu.
Mm. Mm. Ndio.
Umenielewa?
Mm.
Kuna wasanii ambao mimi wamenizidi ukubwa kwenye Yanga, wameimba manyimbo mengi tu, lakini ulipita wimbo wangu Yanga Champions Anthem, si unanielewa?
Yes. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka tu moment za studio session.
Mm.
Nakumbuka wakati mimi nawaza kutengeneza Yanga Champions Anthem.
Yeah.
Mimi nilitengeneza ili kuonesha na kuisaidia timu yangu ipate wimbo wa kudumu, sababu nyimbo nyingi zilikuwa zinapita, zinatajwa majina, wachezaji wakiondoka inabidi kubadilisha au labda haziwezi tena kufaa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa mimi niliwaza niifanyie nini Yanga?
Mm. Mm.
Naipenda sana, inanifanyia vitu vizuri, niifanyie nini?
Mm.
Acha niipe huu wimbo, wakati sijui hata labda tutabeba kombe au nini, nilikuwa sijui, lakini I wrote the song, nikalipia mwenyewe studio, nikafanya kila kitu, nikawaita watu, tukaimba ule wimbo, niliwalipa, si unanielewa?
Mm.
Baadaye nikaanza kuupushi taratibu.
Yeah. Mm.
Nimeupushi kwa kiasi chake mpaka tulivyokuja kuchukua ubingwa, ndo wimbo ukaanza kufanya vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi chaguo la kwanza lilikuwa nifanye huo wimbo uweze niipe Yanga zawadi ya kudumu, kwa sababu wimbo kiukweli utaishi milele.
Mm. Mm. Yes.
Yanga Champions Anthem utaishi milele kwa sababu hauna majina ya watu.
Milele. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Na hilo zoezi likawa limeisha. Kwa hiyo kuna wakati waga naona tu watu wanasema, mbona kama Foby sijui, yani kuna maneno huwa yanaongeleka, si unanielewa?
Mm.
Natamani kupitia Manara wajue kuwa
Mm.
mimi si mtu wa kujiingiza kwenye malalamiko, sipendi.
Yes. Mm.
Mimi lengo langu la kwanza huwa, na nikimuomba Mungu huwa ananisaidia kile kitu. Kwa hiyo lengo langu la kwanza lilikuwa kuipa zawadi Yanga, si unanielewa?
Mm. Yes.
So kama riziki inakuja siikatai, lakini ije au isije, mimi sina shida yoyote, kwa sababu yes, lengo langu la kwanza limeshatimia na wimbo watu washaujua, si unanielewa?
Mm. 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 Ni zawadi. Yes.
Iko hivyo hata kwenye national anthem, si unanielewa?
Yeah.
Wimbo wa timu ya taifa, Taifa Stars, kuna Twiga Stars, kuna Tanzania Sports Anthem.
Yes. Mm. Mm.
Tanzania Sports Anthem naiita TSA, ni wimbo wa michezo yote nchini Tanzania.
Mm. Yes. Mm.
Umenielewa? Kwa sababu nilipokuwa nimetengeneza Taifa Stars nikasema kwa nini nitengeneze Taifa Stars, kuna timu ya wanawake pia.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nikatengeneza Twiga Stars.
Mm.
Kwa nini Twiga Stars peke yake kwenye football? Kuna golf, kuna basketball, kuna netball, umenielewa?
Ndio.
Kuna handball. Basi acha nitengeneze TSA, Tanzania Sports Anthem.
Yes.
Nikatengeneza Tanzania Sports Anthem.
Mm.
Ni michezo yote nchini Tanzania. Kwa hiyo ndoto yangu imetimia.
Mm. Mm.
Umenielewa? Fanyika mimi I don't know nani aliimba wimbo wa timu ya taifa, lakini kwa sasa hivi najihisi mimi ndio mtu wa kwanza. Kwa hiyo nimefanya kitu kwa ajili ya nchi yangu.
Mm.
Sikuuliza nchi inifanyie nini.
Mm.
Mimi ndo nimewaza niifanyie nini nchi. Ndio nilikuwa naamua kutengeneza hizo nyimbo na nini kwa gharama zangu, kwa kila kitu, bila kuagizwa na mtu yeyote.
Mm. Hiyo anthem.
So namshukuru Mungu, vitu vinaenda sawa.
Okay. Mm.
Sikujua kama tutaingia AFCON, tukaingia AFCON.
Mm.
Sikujua kama wanawake wataingia WAFCON, wakaingia WAFCON. Sikujua kama nchi yetu itakuja kuwa namba 2 Afrika kwenye timu ambazo zimeingiza timu nyingi kwenye mashindano.
Mm.
So ni Mungu.
All glory to God, eh?
Yeah.
Okay, watu wanakuwa wanajiuliza, je, ulilipwa? Mm?
Kwenye nini?
Ulilipwa kutengeneza hiyo nyimbo?
Ya nini?
Hiyo Yanga Anthem ambayo umeitunga mwenyewe.
Yaani ukweli kabisa, hakuna aliyenilipa. Na it was my idea, na niliwalipa watu mimi mwenyewe, nililipia studio mimi mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna mtu yoyote ambaye alinilipa.
Mm.
Hata baada ya wimbo kutoka, labda eti niambiwe eti oh si nini, hamna.
Mm.
Mimi wimbo nilitengeneza kwa mapenzi yangu, Na kwa kuipenda klabu yangu ya Young Africans ambayo inatupa raha sana. Recently inatupa raha mno timu ya Yanga, kwa hiyo nafurahia. Yeah, kwa hiyo sikulipwa na mtu yeyote, ni maamuzi yangu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Okay. Na pia je, ni mara yako ya kwanza kutengeneza labda nyimbo? Ngoja kwanza. Ni mara yako ya kwanza kutengeneza nyimbo kwa watu ambao hawajui. Je, ni mara yako ya kwanza kutengeneza nyimbo za team au za anthem kwa watu ambao hawajui?
Okay. Kiukweli ndio mara ya kwanza. Though hapo nyuma niliwahi kutoa wimbo lakini haukuwa anthem wa Yanga. Haukuwa anthem, lakini ilikuwa ni wimbo tu wa kawaida. Unajua wasanii wengi tunaimba nyimbo ambazo za mpira lakini ni za Bongo Flava. Yaani wimbo ukihiti kwenye Bongo Flava ndo unaubadilisha unaenda kuiimbia timu. Kitu ambacho kwa mimi nahisi si sahihi. Tunatakiwa kama nyimbo za soka tuingie studio tutengeneze nyimbo za soka na ziweze kufanya vizuri.
Ndio.
Umenielewa? Lakini sio tunabadilisha nyimbo ambazo zimehit kwenye Bongo Flava tunazipeleka kisoka.
Yeah.
Unajua soka ina saundi yake pia. Ndo kama ukisikiliza Champions Anthem, ukisikiliza Taifa Stars Anthem, TSA Tanzania Sports Anthem, Twiga Stars, ukisikiliza utaelewa nini inamaanisha kwenye mambo ya soka.
Yes. Okay.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndo mara yangu ya kwanza kutengeneza anthem, na nilianza na ya Yanga ndo nikafika Taifa Stars, nikafika Twiga Stars na baadaye TSA Tanzania Sports Anthem.
So, Okay.
Yes.
So your love for football kwa kweli it's big, yani unakuwa unatengeneza muziki and all that.
Yes.
Eh?
Na slogan yangu nasema I live music through football and I live football through music.
Okay.
Hivi vitu mimi kwangu vinategemeana.
Okay.
Usinitenganishe na soka, usinitenganishe na football na muziki.
Na muziki.
Yes.
Je, labda ushawahi kuwa na ndoto za kutengeneza anthem ya World Cup nini huko in future? You never know mipango ya Mungu. Si unajua tena.
Ila wewe si nikwambie au si nisikwambie, lakini hamna, nitakuja kutoa exclusive, lakini mimi na malengo makubwa sana kwenye swala la soka, lakini pia kwenye muziki in general.
Niambie tu jamani.
Ndio maana kuna hiyo slogan, I live music through football and I live football through music.
Music.
Hivi vitu vina connect na nitakuja kufanya vitu vikubwa sana ambavyo watu hawatatarajia. Yes. Kwa hiyo swali lako lipo, yani
Tuliweke kiporo, eh? Kwa hiyo utarudi tena, unatuahidi.
mimi nitarudi tu, nitawapa exclusive.
Kwa hiyo nataka nijue na watu wajue kuna uhusiano gani wa mziki na mpira, kwa sababu pia ukiangalia huko nje Marekani and everywhere, yani unaweza ukakuta always kwenye these matches huko Marekani they must put some music when they are using this, they must, like Shakira how she did it na watu wengine.
Yeah. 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 Yeah.
Yani kuna uhusiano gani mpaka wewe mwenyewe ukaona okay fine, let me ngoja nisimamie hapa kwenye mziki na mpira nitafika mbali? Labda kuna kitu ambacho unacho inabidi mtuambie.
Yeah. Unajua nikikupa scenario moja, unaona wachezaji wakiwa wanapanda kwenye basi au kwenye ndege, unakuta wana headphones, wanasikiliza music.
Okay, yeah, most of the time.
A lot of footballers are musicians and a lot of musicians are footballers.
Okay.
Si unanielewa? Wachezaji wengi sana ni wasanii, ni wanamuziki, na wanamuziki wengi sana ni wachezaji wa mpira. Wewe fuatilia, sisi tunawasiliana, mi wanangu sana ni wengi, unakuta mi naimba mimi, lakini niliyemshuhudia kuwa ninao uwezo wa kumwandikia wimbo na akafanya wonders ni Mzize.
Ah, okay.
Kibwana Shomari waga ananiambia kwamba mi naimba wewe, mi nitakuja hapo na wewe hamna kitu. Japo sijawahi kumsikiliza akiwa anaimba, lakini Mzize ninao uhakika kabisa.
Kumekucha. Na kuna sasa ikitokea kama mwanamuziki au msanii umeambiwa sasa, kama wewe labda uko timu ya Yanga afu ukaambiwa at the end of the day ukaenda ukaperform Simba uwanjani and all that, wewe kama shabiki wa Yanga unalipi kusema hivyo kwa watu ambao wanakutizama kutoka Manara TV na ulimwenguni? Kwa sababu kama tunavyojua mashabiki wengi wana upendo ule, like if it's Yanga ni Yanga, kama ni Simba ni Simba, hakuna ku Changanya sasa hawezi kujua labda kumbe mwanamuziki inabidi uplay both parts.
Yeah.
Na uelezea hapo pia kuhusu Alikiba.
Yeah. Okay. Kwanza kuna vitu viwili. Kuna ushabiki na biashara kwa mwanamuziki. Unanielewa? Kuna ushabiki na kuna biashara. Ushabiki wa timu mtu hawezi kuhama. Unaelewa sijui? Yaani mtu akiwa timu fulani hawezi kuhamia timu nyingine. Tunahamaga kwenye mioyo kwamba mimi naweza nikampenda mpenzi mwingine, baadaye nikaenda kumpenda mtu mwingine. Kwenye mioyo sawa, tunaweza kuhamisha majeshi, lakini sio kwenye soka. Ukiona shabiki wa soka anahama kutoka timu fulani kwenda nyingine, basi hiyo alikutoka kwenye kuhama alikuwa haipendi au hakupata timu ambayo anaipenda kwa dhati.
Yes.
So kwenye mambo ya performance, ukimuona Foby yupo kwenye jukwaa la Simba, kwanza nisijitolee mimi mfano, mimi sijui kama naweza kia Mungu.
We, umetolewa dili hapo la milioni huko la bilioni la trilioni.
Sijui. Yaani sawa kibiashara.
Hautoenda Foby.
Kibiashara. Sasa kama kwenda kuimba wimbo wa Simba au kwenda tu kuperform.
Yaani kuenda kuimba wimbo wa Simba na kuperform hapo hapo. Kazi ipo.
Lakini najua Yanga watatia mzigo, nitabaki Yanga kuimba.
Hapo
Tawaonesha tu message na calls kwamba jamani, Simba needs me there.
huku.
Wanataka nikaperform, wanatia mzigo fulani. Mnasemaje? Umenielewa? Yaani hiyo ngumu, lakini nafikiri watu wengi wanaenda kibiashara. Umeona hata kaka yangu Kiba najua anapenda Yanga sana, sema kule hivyo hivyo yani kibiashara naamini hivyo, lakini hivyo yani mimi nafikiri ni kibiashara.
Kimshiko zaidi.
Kwa hiyo wakati mwingine mashabiki inabidi wajue wasanii hawa wanakuwaje. Kuna wakati wanakuwa approached na hizo hizo timu labda Simba wanaona sasa hivi, okay, Meja Kunta ni wa Yanga, alafu anafanya vizuri sana, kwa nini tusimuite kwenye tamasha letu?
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo unashangaa Meja tu ghafla amebadilika, anaenda kuimba kwenye tamasha la Simba. Umeelewa? Nafikiri mashabiki kwenye lile swala, kwenye swala la wasanii, kwenye swala la performance wasiwe wanachukia. Lakini kwenye swala la ushangiliaji, labda wanamuona leo hii huyu amevaa jezi ya Yanga anashangilia huku, kesho tena anaanza kushabikia Simba mara huku, huyo sasa huyo amchukie. Lakini kama mtu ni kweli unamuona huyu ni shabiki wa Simba, Simba kweli, kwa mfano kama Tundaman, There is no way Tundaman eti uanze kumchukia kisa anashabikia, eti shabiki wa Yanga umchukie Tundaman. Hapana, si sawa. Yaani msupport Tundaman na nini, yeye msupport. Huwezi kumchukia Foby kwa sababu unajua yeye ni Yanga. Msupport kwenye muziki wake. Tukifika kwenye ushabiki wa mpira, hivyo ni vitu vingine.
Ndio.
Hivyo yani.
Okay, Foby, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wimbo wako umechaguliwa kama Yanga Anthem katika mechi za CAF. Na mashabiki naamini wangependa, hata mimi ningependa kusikiliza hiyo Yanga Anthem. Jamani, tuweze kutuimbia kidogo na uweze kutuaga sisi Manara TV.
Of course wimbo uko YouTube. Mtu anaweza akautafuta YouTube pale, ukienda tu kuandika Yanga Champions Anthem. Unakutana nao YouTube. Lakini ule wimbo nilianza kusema "It was a dream, we planned a goal.
Wow.
It's our team, it's our time. Wananchi tufurahi pamoja, tufurahi pamoja, tucheze na kuimba pamoja, na kuimba pamoja. Oh, daima mbele, nyuma mwiko. Oh, daima mbele, nyuma mwiko. Oh, champions, oh, champions, hey, we're the champions, Yanga Africa. Oh, champions, oh, champions, hey, we're the champions, Yanga Africa.
Yanga.
Oh, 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 we're the champions, Manara TV.
Jamani, ndio maana ulichaguliwa. Hey,
Oh champions, oh champions, hey, we're the champions, Manara TV, oh we.
Manara TV. Jamani, kwa tunategemea Yanga watakuwa among, ah?
Yo.
Do you have hopes kwamba
Naamini mimi kwenye when it comes to international games, I pray for both teams in our country kwa sababu inasaidia kuleta ranking ya kimataifa.
Yeah.
Sawa. Juzi hapa nchi yetu imekuwa ya pili kwa kuingiza vilabu vingi sana kwenye mashindano mbalimbali. So timu yetu ya pili, nchi yetu ya pili. Kwa hiyo ni kutokana na nini wakati mwingine au tunapata hizi kuhost CHAN, tunaenda kuhost AFCON, lakini ni matokeo ya ligi yetu ya ndani kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba na Yanga zikivuka, kuna ranki inaongezeka kwenye taifa letu. So mimi kama mwanasoka, hata kama naipenda Yanga kiasi gani, siwezi kuiombea mabaya Simba. Inavyoshinda kwenda hatua inayofuata, kuna points nyingi sana tunazikusanya. So naombea Yanga ipite, Simba nayo ipite, ili tuweze kufanyeje, kuongeza renki kwenye nchi yetu.
Kwa Yes.
Lakini kwa wale mashabiki ambao waga wanaonaga kweli waga inakera wakati mwingine, Simba waga wanaboa, wanaongeaga sana. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine mashabiki wanaonaga wasipite, wafungwe nini, unaelewa? Kwa hiyo lakini kwa mimi kama mwanasoka, mimi I pray for both teams. Yeah.
Okay. Thank you so much, Foby. It was really great and honor kukuhost hapa Manara TV na tunategemea kukuona tena na tena na tena na tunakutakia heri katika safari yako ya muziki.
Yeah. Yeah. Thanks a lot and thanks a lot for having me here.
Yes.
Nimeenjoy sana. It is my first time lakini Manara TV unyama. Nashukuru sana.
Unyama.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah.